Hujambo na nikukaribisha mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Urusi imenyoshea kidole Israel juu ya Syria. Urusi imesema kwamba vitendo vinavyofanywa na Israel ni vitendo vya ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Vitendo visivyo halali vya Yerusalem Magharibi vinatishia moja kwa moja utimilifu wa ardhi ya Syria, lakini pia ni kukiuka sheria za kimataifa juu ya taifa hilo. Vitendo hivyo vya Israel nchini Syria vinatia wasiwasi na vinaonyesha mustakabali wa taifa hilo kuwa ni taifa ambalo linanyonya taifa jingine, na vinakiuka waziwazi kanuni za kimataifa na vinachangia mzozo wa kibinadamu katika eneo hilo. Balozi wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vassily Nebenzia aliliambia Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa siku ya Jumatano. Israel ilianzisha kampeni kubwa ya mashambulizi dhidi ya maeneo yanayolengwa na Syria kufuatia kuanguka kwa serikali ya mtawala wa Syria Bashar al-Assad mwishoni mwa mwaka 2024. Vikosi vya ulinzi vya Israel IDF pia viliendelea kuteka eneo la Syria linalotambulika kimataifa na kuhamia eneo la Buffer lililowekwa na Umoja wa Mataifa kati ya nchi hizo kutoka minuko ya Golan, sehemu ya ardhi ya Syria inayotambulika kimataifa inayokaliwa na Israel tangu mwaka 1967. Hata hivyo, kitendo hiki kimeifanya Urusi kuamsha makucha yake na kueleza ukweli juu ya namna ambavyo Israel imekuwa ikivunja sheria za kimataifa. Hata hivyo, Urusi imeionya mara kwa mara Israel juu ya vitendo vyake hivyo, lakini kubwa zaidi ni kushambulia silaha za Syria, jambo ambalo Urusi imesema kwamba huu ni ukiukaji mkubwa wa sheria za kimataifa ambao unafanywa na taifa hilo la Israel. Kulingana na Vassily Nebenzia, jeshi la Israel limekalia jumla ya kilomita za mraba 500 za ardhi ya Syria. Vitendo vya Israel ni ukiukaji mkubwa wa maamuzi ya kisheria ya kimataifa yakiwemo maazimio mengi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na Baraza Kuu. Balozi huyo wa Urusi alisema akitoa wito kwa shirika la kimataifa kutoa tathmini ya ukweli ya maendeleo ya hivi karibuni. Nebenzia alionya akiongeza kuwa Israel inajaribu kuwasilisha matokeo ya hatua yake ya kijeshi ambayo itasababisha janga katika Mashariki ya Kati. Mashambulizi ya anga na makombora ya Israel pamoja na mawimbi ya ghasia yanayoonekana katika maeneo mengi ya Syria yanasababisha mateso na majeruhi miongoni mwa raia na kuvuruga utendaji kazi wa miundombinu ya kiraia. Mjumbe huyo alisema akiongeza kuwa matukio kama hayo hayana budi kuendelea na yanasababisha wasiwasi. Moscow itaendelea kutoa msaada kwa watu wa Syria katika nyanja kadhaa ikiwa ni pamoja na kuwasilisha misaada ya kibinadamu na ujenzi wa miundombinu iliyoharibiwa, mwanadiplomasia huyo alisema, akiongeza kuwa Urusi itajaribu kuweka mazingira ambayo yatawezesha wakimbizi wa Syria kurejea nyumbani. Basi mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo wakati huu. Ni Urusi ambayo inainyoshea kidole Israel na kuieleza uhalisia wa mambo kwamba inakiuka sheria za kimataifa juu ya Syria kutokana na kuiteka eneo lake ambalo linakaribia kilomita 500, lakini pia kuharibu miundombinu ya kijeshi ni jambo ambalo Israel imeenda kinyume na sheria za kimataifa. Lakini mtazamaji wa The World News, nawe pia una nafasi ya kulike, una nafasi ya kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mambo mengi kupitia hapa hapa The World News.